Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma adkhil ala ahli al-qubur as-surur. Allahumma aghni kulla faqir. Allahumma ashbi' kulla ja'i'. Allahumma aksu kulla uryan. Allahumma qdi dayna kulli madin. Allahumma farrij an kulli makrub. Allahumma rudda kulla gharib. Allahumma fukka kulla asir. Allahumma aslih kulla fasidin min umuri almuslimin. Allahumma ashfi kulla marid. Allahumma sudda faqrana bighinak. Allahumma ghayyir su'a halina bihusni halik. Allahumma qdi 'anna ad-dayn wa aghnina min al-faqr, innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma shrah bil-Qur'ani sadri, wasta'mil bil-Qur'ani badani, wa nawwir bil-Qur'ani basari, wa atliq bil-Qur'ani lisani, wa a'inni alayhi ma abqaytani, fa innahu la hawla wa la quwwata illa bik. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: in yamsaskum qarhun faqad massa al-qawma qarhun mithluhu wa tilka al-ayyamu nudawiluha bayna an-nas wa liya'lama Allahu alladhina amanu wa yattakhidha minkum shuhada wallahu la yuhibbu adh-dhalimin. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Jana nilizungumzia kanuni wanaoiamkua wanazuoni ajalul umma, kunena kwamba walikulli ummatin ajaluha, kama vile kila mwanadamu ana wakati wake wa kufa na kila umma una ajali yake ya kupotea. Taban, kufa kwa umma si kama kufa kwa mtu. Kufa kwa umma inamaanisha kuanguka kielimu, kuanguka kisiasa, kuanguka kimaendeleo, yani kurudi katika hali ya jahilia. Japokuwa watu waweza kuwa wako wa ule umma, lakini wujudul umma ina mukawimat zake. Sikuambiwa tu kuna Waswahili, sikuambiwa tu kuna kadhaa, ni kuwepo hizi mukawimat, ziungo ambazo za kusanywa na mambo mengi. Nilizungumza jana pia huwaje umma ukaanguka, nikataja sababu za kuufanya umma uanguke, ikiwa moya ni kuwa mbali na Mwenyezi Mungu, pili ni taraf na israf, kama Mwenyezi Mungu atuambia, idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha. Vile vile nilizungumza aklia ya uongozi katika umma. Zungumza neno aklia au neno dhihnia, na maanisha namna ya wanavyofikiri watu, namna wanavyoitumia akili. Watu wote hufikiri, lakini kila mmoja ana sampuli yake ya kufikiri. Moja nikaeleza jana masala ya almantiq alriyadhi, almantiq alusuli katika kuendesha jamii, kwamba jamii ina mbinu zake. Nataka kumaliza niingie kanuni nyingine. Mmoja amezungumza Sayyid Shahid katika matatizo makubwa ya watu kushindwa kufanya umma ubaki ni an-naz'a al-istishabia. An-naz'a al-istishabia. Neno istishab ni neno limetumika sana kwenye ilmu al-usuli na limetokamana na neno suhba, usahibu, kusuhubiana na kitu. Ndio ule rafiki wamuita nani? Sahib.
Wanazuoni wanaposema istishabi katika fiqhi na katika ilmu usul, wamaanisha kwamba mtu anapokuwa na yaqini kabla kisha akapata shaka baada, ataitukua ile yakini ya kabla aitumie kwenye shaka ya sasa. Hii ndio neno istishab. Mathalan, wewe umeamka asubuhi, umetawadha, umeswali, umetoka nyumbani, ilipofika dhuhuri wataka kuswali, ukafanya wasiwasi, udhu nao ama sina, lakini hujui, hukumbuki kwamba uliingia choni, ulipatikana na chochote cha kutangulia udhu, ukaanza shaka, sijui ule udhu wangu nao. Wanazuoni wakwambia la tanqudhil yaqina bishak. Hii ndio istishab, yani ibqa ala yaqini, au anavyotuambia Imam Sadiq kumwambia Zurara, amwambia la tanqudhil yaqina bishak wa inma nqudhu biyaqinin mithli. Yaqini huvundwa kwa yaqini, yaqini haivundwi kwa nini? Kwa shaka. Hivyo kuna istishab. Kwa hivyo neno istishab lina maana kutukua ya jana, jana kwa maana ya zama, si jana kwa maana ya siku, kwa ila dakika iliyopita pia ni jana. Kutukua ya jana kuyatumia leo. Asubuhi mimi nilikuwa na yakini nina tahara, sasa hivi nina shaka nina tahara ama sina, nitatukua ile yakini ya nini ya asubuhi niitumie sasa hivi. Hilo ndio neno istishab. Sasa katika jamii tuwate fiqh, haya masala ya fiqh nimependa kuwafafanulia tu ya wateni. Tatizo moja linaofanya umma ufe ama umma uanguke ni umma unapokuwa na aklia inayoitwa ya an-naz'a al-istishabia, kutaka kuimplementi ya yana leo. Nzuri sana. Utakuta sisi binadamu tuna tabia siku zote, zamani zetu bwana, sisi tulikuwa hatufanyi namna hii bwana. Zamani zetu sisi tulikuwa hatuvai hiyao sisi. Zamani zetu sisi tulikuwa hatusomeshwi hiyao msomeshwao nyinyi. Zamani zetu sisi tulikuwa hatulelewi hiyao namna mulelewao nyinyi. Ukataka kuyatukua yale yalokuwa yakifanyika zamani zenu kuyaleta zamani za sasa, yani wewe wataka kutukua nguo za umma ulokufa kuvisha umma ulioko sasa, wausababisha na umma hunu huo umefanya nini? Uwe maiti. Hii iko sana hii, wanaita an-naz'a istishabia fi al-amal. Mwanadamu siku zote ataka kufanya kile alichofanyishwa yeye. Utamwona baba ameng'ang'ana, ataka kumlazimisha mwane ende kwa nyendo zake, ambao Imam Ali alayhi salam katika baadhi ya wasia wake amewakataza wazazi kufanya mambo haya. Hadithi maarufu imepokewa kwa Imam Ali alayhi, la tukassiru auladakum ala akhlaqikum fa innahum wulidu fi zamanin ghairi zamanikum, musiwalazimishe vijana zenu kwenda kwa maadili kama yenu nyinyi, kwa sababu wao wamezaliwa kwenye zama sio zama zenu. Ukumbuka ya zamani, watu ukumbuka. Kama sisi tukiketi tutakumbuka namna tulikuwa tukiteza boli la makaratasi, tutakumbuka. Lakini yale yalokifanyika wakati ule waweza kuyaleta leo? Umma uko kwenye tatawur. Nitawapa mfano wa mahsus, mfano ambao ni material, ukombea mato yenu, mtakubaliana nao, na hivyo ndivyo ilivyo jamii. Mwana uliomzaa, kila ulichomnunulia katika nguo za mwaka jana au mwaka juzi, aweza kuendelea kuzivaa mpaka mwaka huu? Ziatu ulomnunulia mwana kabla ya miaka mitatu, akiwa na miaka mitatu, aweza kuzivaa akiwa na miaka 6?
Sasa endelea, zitabu ulomnunulia za skuli wakati uko standard 2, waweza kuendelea kumpa zitabu zile akiwa standard 6? Huwezi. Maziwa na chakula alikuwa akila Cerelac sijui nini akiwa na miezi 6, waweza kuendelea kuwa ndio chakula chake akiwa na miaka 8? Si ni ule yule mwano? Lakini mwano yule yana sio mwano yule leo. Ule ule mwano wayana sio wa nini? Wayeo. Na ule ule umma unaoona mbele ya mato yako wayana sio wa wayeo. Sasa ukiwa wataka kuuvisha nguo zile zile uliokuwa ukivishwa mwaka yana, wataka kuupa maadili yale yale uliokuwa ukipewa mwaka yana, wataka uvae masantana na mashigeji yale yale uliokuwa ukivaa mwaka yana, wewe waufanya umma ufe. Walikulli ummatin ajal fa idha jaa ajaluha la yastaqdimuna saa wala yastakhirun. Na haya ni majukumu wanayatukua malezi. Ni muhimu sana katika kuwa yeye, especially mababa mwenye vijana, kuwa yeye vijana zenu, kutofautisha baina yalokuwa yakihitajika jana na yahitajikao leo, na usimiksi ulimwengu wako na ulimwengu wa kijana chako, wa ila utamfanya mwana aishi katika zama anavyosema Sayyid Shahid. Sikiza niwasomee ibara yake, asema naz'atu tajdidi fi asalibil amal, tukiwa na mwelekeo wa kufanya nini, kuleta mapya katika jamii zetu, twaifanya jamii ibaki kuwa hai. Lakini tukiwa ataharrur, tukiweza kujiepusha na nini, an-naz'a al-istishabia, mwelekeo wa kuishiana, allati taj'aluna, unaotufanya sisi naishu ma'a ummatin qad madha waqtuha wa matat, wamlelea mtoto awe aishi na umma ushapita na ushakufa, wamtia katika amwati, wampeka maziarani, wewe ajenge maziarani, kwa sababu wataka sana aishi babangu mimi. Babako alikufanyia wewe, wewe usimfanyie mwana. Hizi lugha ziko sana. Wajua sisi Idi, mimi huwatolea story hii kila mara, nyuma mkiniteka. Babangu mimi sasa yao. Nikitaka kuwaambia wanangu nilionao miaka 7 na miaka 10, nikitaka kuwaambia hii Ramadhani na Idi, mwambia babangu alikuwa kutununulia koshi shekhe. Ukiwa wewe uvaa namba 4 au namba 5 uliketiwa namba 6, kwa sababu kupigwa hesabu na mfungo 3 likutosha, na mfungo 6 likutosha, na ukinunuliwa Idi mwaka huu ziatu, Idi ya mwaka wa pili hununuliwi. Na mama wauketizie ukupa ile buti, ukatiliwa pamba kule mbele kama likutosha, ukawa ukitokea kwenye kona hutokea kiatu wewe mwenyewe uyatokea, ukatiliwa pamba, ukaenda ukatembea Idi, ukirudi ukawa vua vua hizo ziatu zikafutwa. Hakuna kiwi tano za nazi ya? Kiwi zilikuwa nini? Tano za nazi. Likapigwa kiwi buti kwa tano za nazi, likafutwa, likatiwa kwenye box, ukaambiwa ili paka ile mfuko tatu. Sasa uchuma sha. Sisi paka tuna miaka 14, 15, mimi sikumbuki kuvaa viatu ya. Kumbuka ni wakati kwenda chuoni kivaa viatu sisi, hata champali hakuna. Yeo kijana, mimi mwanangu keti nyumbani angalia na pea 4 pea 5, sio hizi za skuli, sio hizi za kwenda choni, sio hizi za kuvaa open shoes, sio ila hizi kuna na buti. Maana na Idi ukiambiwa buti haitoshi, lazima ununulie na nini? Na open shoes. Sisi alikuwa hakuna open shoes, ukipoa moja ni hiyo hiyo simbo ya mzuka shekhi. Ni wakati uchumi ulikuwa vile haukubali, maisha yakikubali. Na hilo buti la kutiwa pamba tulikilingoja pwani kutoka saa 8 ya mchana, yeye ukiwa baba uyao kutoka Mombasa. Wewe siku ile kutoka saa 8 ukianzia pwani, boti kila ikitokea nazimua unaenda uyao, sasa una hamu ya hilo buti la kutiwa pamba. Yeo kijana unaweza ukampa atakurushia mwenyewe, atakwambia baba, mimi sitaki, mimi sivai za hizi. Sivai. Wakati Sasa wewe uking'ang'ana kuendelea, wataka sisi babetu bwana alitufanyia kadhaa, lazima na wewe wana uwafanyie kadhaa. Waua umma wewe, wamuua kijana, wamfanya kijana aishi katika zama sio zake. Huu ni mfano wa individual ninawapa wa majumbani. Sasa ukija kwa umma, kwa jumla, kama viongozi wa kijamii, viongozi wa kidini, viongozi wa kisiasa, mwataka kuwapa watu mambo yaliyopitiwa na wakati, muufanya umma uishi maa ummatin qad madha waqtuha wa matat, kama anavyosema Sayyid Shahid. Na ndio tunataka tuwape fikra hizi. Hakuna ayao kupingana na aliyepita. Mimi nakataa fikra hii. Hakuna ayao kupingana na aliyepita. Kila ambao uyao hukamilisha yaliyoanzwa na aliyopita. Na mathalan Safa hakukuwa na skuli wakati ule, ulikuwa hauhitaji mambo yako. Leo iko. Hatukuja kupingana na wazazi wetu. Usiniletee lugha ukanambia kwamba sijui babu yenu hakufanya kadhaa wala babako hakufanya kadhaa. Babangu alichokifanya yeye pia babake hakufanya. Sijui tumeelewana vizuri sana. Maanake kuna mambo mengine kupotezana. Kama shekhe wetu mmoja hapa asema a challenge, sitaki kutia kwenye darasa, lakini nataka kutoa mfano. Mara nyingine si upenda kupotezana. Asema lau kuna mwanachuoni yoyote aweza kunitolea hadithi au aya, tena si ya Mtumi, hata ya maimamu 12 wa Ahlul Bait, kwamba wathibitishe kwamba kuna imamu mmoja katika maimamu Ahlul Bait ama Mtume alinena katika mwadhini, ashhadu anna aliyan wali. Very good. Mimi nakubali kiasi kikubwa na nitatoa jibu ya hili, lakini nina sharti ndogo tu. Mimi nataka hadithi ya Mtumi au ya imamu ama ya Ibn Taymiyyah ama ya Ibn Baz ama ya Uthaymeen kwamba mnara wa Safaricom waweza kuangikwa msikitini. Basi kipoa hii tajibu hili. Basi hata ya Bin Baz sitaki hata hadithi ya Mtumi, nataka hata fatwa ya nani? Ya Bin Baz kwamba mnara wa Safaricom waweza kuangikwa msikitini. Basi tajibu kwa nini ashhadu anna aliyan waliyullah nayo ina hadithi gani ya kutoka kwenye mwadhini? Very simple. Turudi kwenye nini? Tusing'ang'ane na wanyuma walifanya nini, na lazima lilofanywa na watu wa nyuma na sisi tulifanye. Hakuna mengi, hakuna tarawehe aloswali Mtume kwa kuhatimisha Qur'an wala kwa kusoma mahadhi ya Sudesi. Zote hizi Mtume hakufanya, zote hakufanya Mtume. Hata hizi nguo tuvezo mimi na wewe Mtume pia hakufanya nini? Hakuvaa. Simwambia mmoja kunena maneno ya kiwazimu, kuna kijana mmoja aliambia mstari, hata mimi na wewe mbida pia hatukuwekwa kwa Mtume sisi. Babangu aliyoyafanya yeye yalikuwa ya wakati wake, na nitakao kuyafanya mimi ni ya wakati, na wanangu kesho na vijana zetu wakia waweza kuona pia wakati wao haya tunayofanya sisi sio, wakabadilishwa kufanya mengine, na hatupingani wala usiete taswira kwamba wewe na wengine wakwambia kwamba wewe wataka kuonesha kwamba ulimtii sana ule mzee wa nyuma kwa kuendelea kufanya yale aliyofanya yeye. Waweza kuwa wewe usamisha umma wako, humtii yeye, humtii yeye, sababu likulli waqtin mutatallabat, kila wakati una mahitaji yake. Zamani ukimsomesha kijana madrasa kisha ukampeka kwa fundi wa kujenga akamfundisha kujenga, au ukampeka kwa fundi wa kiwanda akamfundisha kuunda, ama ukampeka kwa fundi wa nakshi akafundishwa kutiwa nakshi, ama ukampeka kwa nahuza akamfundisha kupeka jahazi, wewe ushammalizia kazi yake, aweza kuishi. Zamani pale akishakuwa yeye amesoma madrasa, ameiwa Qur'ani yake, ayua kushika mwiko kujenga, ayua kupeka boti, ayua kuunda kiti na nini na kitanda.
Huyo aishi katika huu umma, azaa, ayeye asomesha. Leo aweza kupambana na challenge za maisha? Hawezi. Leo mtoe kijana amemaliza madrasa, mashallah, unena Kiarabu mwalimu, kaunti imekuya na wewe kupiga mayowe msikitini, mtu ataka tutawali wenyewe, kwani tunataka kusoma Fatiha kule? Kutawali wenyewe tutatawali kwa kusoma Yasini? Hakwataka county secretary ataka kufanya qualification, ataka awe na degree, awe sijui na experience ya miaka 5. Je, ukweli wa mambo, hizi madrasa zetu huunda watu hao? Si undi. Sisi hatupingi madrasa, takufahamiane sana. Hakuna mtu mwingine aweza kunena mimi nimelelewa madrasa, mimi sikusoma ABCD, mimi soma alfabeti peke yake. Huyo aweza kusimama kuniambia mimi hupinga madrasa, yeye amesoma ABCD hajasoma kama alfabeti. Yeye unaniambia mimi hupinga madrasa. Sijui umeelewa na sana. Kwenda na sari wala primary, nimeanza dini, nimesoma Qur'ani mpaka pale nilipofika soma dini tu mimi. Kwa siwezi kupinga madrasa wala sikuvunda kitu kilichoniunda mimi. Lakini mimi naona kwamba na out of system, na umma utakuwa out of system ikiwa watu wataketi vile vile. Wa ila Habib Saleh hakujenga madrasa. Sijui unajua historia hii. Habib Saleh alipoanza riadha hakuwa na madrasa, alikisomesha msikitini. Hakukuwa na hii madrasa faslul awwal, faslu thani, faslu thalith, wala hakukuwa na shahada. Habib Saleh hakutoa shahada. Shahada ulikuwa ukimaliza kusomeshwa, ukipigwa kiema, ukifanywa sherehe na maulama, kama huyu mzee kwa mwanachuoni. Nani aloanza madrasa mwanzo wa hizi tarehe nataka mzijue sana. Madrasa kwa maana hii ni kwa mkuliwa faslul awwal, faslu thani, thalith, ni watu wa Kimui kadhaa, watu wa Kimui kina Sheikh Muhammad bin Fadil na wengineo walitoka wakenda kwa mwenye Badawi, si Habib Saleh. Habib Saleh hapo mizie yake mzee kufa. Kwa nani? Kwa mwenye Badawi. Wakamwambia wao kama watu wenye uwezo wa senti na yule kama mtu mwenye nini elimu, kwa nini sisi hatupangi? Ndio ikakodishwa ile nyumba ya kwanza pale, na Ahmad Badawi au Said Ahmad Badawi akawapa almarhum As-Said Ali Badawi mwana mkubwa, akawaambia huyu ndio atakwenda kuanzishia pale. Kwa hivyo Madrasa Najahi ndio madrasa ya kwanza iliyoanzishwa hapa Amu, na mtu wa kwanza alikuwa akisimamia ni Said Ali Badawi, na watu kamati iliyoundwa watu wa Kiamu, na ndio ile ilikuwa pale Mkunguni. Kwa hivyo tunene mwenye Badawi amekiuka maadili ya Habib Saleh. Ha? Tunene maneno hayo? Hakukiuka. Habib Saleh kwa msikiti wake mtanda la makuti tu, akisomesha pale pale tu msikitini. Ndio kukaja. Kukaja sasa kuna faslul awwal, sijui faslu thani, sijui faslu thalith. Tukaja zikaja skuli. Sikilizani vizuri hii tarehe. Skuli zikafanya nini? Zikaja. Zilipokuja skuli zikachallenge madrasa. Nataka kuzungumza insaf mimi ya kihistoria, kwa sababu kuna mara nyingine ni lazima ikhtilafu zetu tuziweke kando, wakati tukizungumza historia tumpe kullu dhi haqqin haqqahu, kila mwenye mchango wake hapo. Mimi ninaposema katika Amu, aloanza kufikiri system ya integration ni Ustadh Said Hassan Badawi. Akaona skuli zaja, atapambana nazo vipi? Akatukua masomo yanayosomeshwa skuli akayaandika Kiarabu akayatia madrasa. Ndio waila madrasa alikuwa hakusomeshi jiografia, hakusomeshi jiografia. Madrasa kusomeshwa fiqh, tasawuf, nahwu, sijui balagha. Yeye ndio zikaja kukatiwa sasa, kukawa kuna ilmu jiografia, ilmu tarikh, ilmu kimia, ilmu fizia, zote tunasomeshwa sisi hizi taban za kupaka paka, lakini ni muhawala. Mimi nasema ni step.
Ameanza makosa, ilikuwa iregewe regewe, haina ma specialist wa kuketi kuifanya nini, kuidevelop, lakini alianza na akatumia uwerevu wake, akapata zitabu za Arabuni za Kiarabu zimeandikwa ilmu hisabu, akachukua zile zifahamuzo akaziandika kwa huku, akazitia kila siri zikasomeshwa. Maana alikuwa hutubi zile ufahamuzo, so fahamu mtili watu hawajui kama zilizoko zitabuni, sio? Mimi nakumbuka nimefanya shahada yangu ya thanawia 1989. 1989 ndio nimefanya shahada yangu ya thanawia. Katika na mpaka hiyo naweza kuonesha. Katika shahada yangu ya thanawia kuna ilmu kimia, kuna ilmu nabati agriculture, kuna ilmu ahya biology, kuna ilmu at-tabia, sijui ilmu tabia kwa elimu gani, kuna ilmu handasa engineering, yani kusomeshwa thanawia ilikuwa pia. Ilikuwa tukipata baadhi ya masomo, ma huwa ilmu jiografia, huwa ilmu maarifati al-ardhi, mpaka hiyo nimezihifadhi kutoka faslu rabi, huwa ilmu maarifati al-ardhi wa ma hawlaha, sio kama aqsamu al-ardhi, al-ardhu yanqasimu ila qismain, ma'un wa bar, sio mai ni mara mbili na nusu ukubwa wake kuliko nini bara. Zote hizi tunasomeshwa madarasa. Hii ilikuwa ni step kwenda kwenye integration. Haya ni mambo ya 80s jamani. Sasa tunene al-Ustadh Said Hassan alikiuka maadili ya babao. Hawakusomesha jiografia kina Habib Saleh, hawakusomesha nini ilmu nabati wala ilmu al-ahya wala ilmu al-falak, lakini ni kwamba walikuja wakaona challenge za wakati wao, hatuwezi kubaki katika haya maisha kama umma, lazima na haya mambo tuyafanye nini, tuyatie. Lakini sisi kwa maoni yetu twaona hizi zilikuwa ni hatua, lakini hazikukamilika, bado hazijaweka. Hata hii integration jamani, sio perfect. Napenda kuwa na insaf sana, na natoa challenge kwa watu watakaokufuatia na generation itakaokufuatia. Hii yataka kudevelopiwa, yataka kukuzwa, ibado ikalichanga sana na ina akhta nyingi ndani, ina makosa mengi ndani, ina upungufu mwingi ndani, kulingana na malengo ya kihakika yanayotakikana itufikishe nini integration. Kwa sababu integration ninavyofahamu mimi haitoshi peke yake kuingia mwalimu wa Qur'ani akasomesha Qur'ani, akitoka akaingia mwalimu wa biology akasomesha biology. Integration ninayotaka mimi, nataka na yule mwalimu wa biology wakati anasomesha zile nadharia za biology azisomeshe kwa mtazamo wa Qur'ani. Na bado hatuyawa na wasomi hawa. Wasomi tulionao sisi, akiwa mwalimu wa madrasa ayua Qur'ani, biology hayu. Akiwa ni mwalimu ayua biology, Qur'ani hayui, kwa kiwango cha kuweza kuziteremsha aya za Qur'ani kwenye kanuni za nini. Mfano leo anapokuja Newton akazungumza kanunu aljadhibia, nguvu ya gravity, utaitoa vipi kwenye Qur'ani kwamba ilizungumzwa kabla ya Newton? Anapokuja mtaalamu leo akazungumza masala ya ile inayoitwa nini ile ozone, na kazi ya ozone inayofanya katika kutulinda sisi na jua, katika kutulinda sijui na nayaziki zinazoteremka, majiwe ya zimondo, akaja akaileta kwenye Qur'ani, akakuonesha Qur'ani imeshazungumza mambo haya kitabu, akakutolea aya na mfano wa mambo haya na mengi yako kwenye Qur'ani. Ndio juzi nazungumza na jamaa, tumefuatana, nawaambia nimesoma miujiza mingine mipya kwangu ilikuwa mapya hii wiki iliyopita. Suratul Ankabut, fungua hapa uangalie aya. Mwenyezi Mungu asema vipi kwenye ile aya ya Ankabut? Kamathalil ankabuti ittakhadhat. Sasa miaka 1400 hii aya ilikuwa wapinzani wa Islamu wasema ina makosa. Miaka 1400, kwa sababu ankabuti Kiarabu ni mudhakkar, ni mume, ni male, si female. Na kwa nini aya imenena ittakhadhat, imetia te?
Kuchallenge ile haina jibu, na kwa muda fulani utabaki kuipeka huku na huku. Sasa juzi kumefanywa research kwamba duidui ajenga nyumba ni mwanamke, mwanamume hajengi. Research imefanywa juzi. Si kama juzi tumefanywa research kwamba mbu mume hatii malaria. Si umesikia habari hizo? Mbu mwanamume hatii malaria, na ndio ule apenda kulia. Wewe ukisikia wale mbu wa kulialia mashikioni wale, mara nyingi usiwache kwa malaria, wale upoteza usingizi tu. Ndio ule mshairi wa Kiswahili anena hiyo, huyu mbu ni mwingi wa kirudhia, sio? Huyu pandi hachi motoni kungia, kuna kifuvu mayondi imempaka tangamia. Niko shairi la kai la kizamani. Ala kulli hal, mbu mwanamke ndio atiwa malaria, na duidui mwanamke ndio ajengao nyumba, si mwanamume. Ndio Qur'ani kanena inna kamathalil ankabuti ittakhadhat, ikatumia kwa mke kwa beita. Kisha wakanena wa inna ahwana albuyuti. Nyinyi concept yenu nyumba ya buibui weakness yake iko ha? Kwa fupi tu, yani ilokuja mbele kwenye akili yenu ni kwamba zile nyuzi laini ukipiga mkono yao huvundika. Research imethibitisha mambo mengine. Kuvundika kwa nyumba hiyo hiyo iangalia aya kimateria, aya iangalia kijamii. Akisha kujenga nyumba humpata mume akamuoa, akizaa vijana, kitu cha kwanza humuoa mumewe. Kitu cha kwanza baba huuawa mume. Wakayewa vijana wakiwa wakubwa, kitu cha kwanza vijana humuua nani? Mamao. Wakamaliza wale vijana wakibaki, atakakubaki kwenye ile nyumba ni mmoja, ima atawaua wengine wote ama watakimbia waende wakazenge nyingine. Hiyo nyumba yaweza kustruggle katika maisha. Mwenyezi Mungu alipokuambia wa inna ahwana albuyuti la baitul ankabut. Neno beiti hapa haliangalii nyumba, neno beiti laangalia maadili yanayohukumu familia. Familia za baba na mama huatiliana zisoni. Ha? Hizo ni familia zaweza kujenga umma? Haziwezi kujenga umma. Sasa lakini haya mambo hayapatikani msikitini. Mimi mmenena yameweza kufanywa kazi, lakini aloyafanyia kazi mpaka kuyasikilia mambo haya ametumia wakati gani na research gani na amewaandama wale maduidui kwa muda gani, Sheikh, kuwasoma. Sasa tunataka watu hao ndio watakaoweza kuziendesha integration, lakini tuwangoje. Okay, sisi hatufai. Nasema la, hatuwangoje. Kheri tukiande kitu kisokamilika, watakaokuya wakikamilishe, kuliko kuwawata watakaokuya wako nini? Wako zero. Na hapa ndipo nanena mimi, hatufai kuwalaumu wazazi wetu, wa ila lao sisi leo tumekuya, hakuna Swafaa, hakuna uwanda, hakuna majengo, tunataka kuanza integration, ni long process. Kea aliona akajenga, akaona wakati wake muhimu madrasa, akaijenga madrasa, akatuatia sisi facilities, akatuatia sisi ziwanda, sisi tuanza kutoweka bloki ya pili, yu tutembea mbele, na sisi tuwawekea bloki, watakao kufuatia waweke bloki ya ngapi? Ya tatu, wa hakadha tasir. Lakini tukiketi tukinena babangu hakufanya mambo haya, kwa hivyo mimi sifanyi, wazee wetu hawakufanya mambo haya, na hivyo na sisi hatufanyi, twauua umma. Na haya ndio maneno anayozungumza Ayatullah As-Sayyid Muhammad Baqir As-Sadr katika kitabu chake anachokiita Mihnatul Umam, majangwa ya mataifa, huanguka vipi umma, an-naz'a al-istishabia, uketi lazima yale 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 ya yale. Naam, napenda kuhakikisha kitu kimoja, kuna haqaiq, si kila kitu cha yana yeo hakifai. Moya ukiongeza moya yana ni mbili, na moya ukiongeza moya yeo ni ngapi? Ni mbili, haibadiliki. Kuna zitu zaitwa haqaiq. Ukweli ni ukweli, ni mzuri, urongo ni mbaya. Hata upitiwe na wakati gani utabaki kuwa ukweli ni kitu kizuri na urongo ni kitu kibaya.
Uadilifu uliokuweko wakati wa Firauni ulikuwa ni uadilifu ni mzuri, na utakaokuweko yeo uadilifu ni mzuri, na utakaokuya akhiru zamani uadilifu ni nini? Ni mzuri. Alqiyamu thabita hizi la tataghayyar, maadili. Na hata Imam Ali anapokuambia wewe usiwayezi jana zako kwa maadili yako, hamaanishi maadili ya kidini ha? Hamaanishi kwamba wewe babako alipokuwa akikuyea akikuonyesha alfajiri usali, wewe mwana humwonyesha alfajiri kwa sababu usiku uchache itakuwa kumharibia mambo yake. Hapo wewe utakuwa implement nini? Makosa. Kwa sababu tunapozungumza masala ya kutekeleza swala, masala ya kuwa mkweli, masala ya kuwa na akhlaqi mzuri, masala ya kusikiliza wazazi wako, haya ni mambo hayabadiliki katika zama zote. Mimi nazungumza mimi ni maadili ya kitamaduni na mitindo ya kimaisha. Kama hiyo vijana wallahi mtufanya na sisi kanzu tuziwape sasa hivi. Mimi kuongea na mngelibaki huko huko kwenye suruali. Hizi kanzu ungezituambia sisi mashehe. Lakini kanzu zitolewa siku hizi zimekuwa karibu mashuga ya basi. Ama tiwa mahalmaria sijui manini. Ukiangalia sasa huwezi kutofautisha hii kanzu ya mwanamke ama kanzu ya nani? Ya mwanamke. Lakini wakati wenu sasa tutafanya hii. Likizidi sisi tutaamua tusivai tena kanzu. Wazi bwana. Sasa utaona ni wakati kanzu wakati wetu sitaki maina wengine pengine. Kwa kiliketwa bandani la kusokota la tatroni ile likatupwa kwa fundi pale kwamba nenda kapimishe tena. Sasa ukiivaa kanzu bega moja liko huku, bega moja limeshuka kule, twende, almuhimu umevaa kanzu. Kisha tukavaa kanzu za Dubai sasa, sio? Na maskati na nini, na kesho tutakwenda. Haya ndio mambo ninayozungumza mimi, maadili ya kuishi, mitindo ya elimu. Watu zamani kusomesha tini ya muembe, wengine sasa kusomesha tini ya nini. Sasa ufika wakati utasoma hata uko class. Ni safari moja alikuwa anataka kujiunga na university moja iko London, kufanya hii madrasa yetu ni branch yaitwa Al-Jamia Al-Alami ya kina Dr. Abdul Hadi Al-Fadl. Wakusomesha hapa, wewe uko kule. Bora klasi na TV na internet. Mwalimu azungumza moja kwa moja kwenye nini? Kwenye website. Wawashia ndani ya room wanafunzi wasoma. Wafanya mtihani online. Waitewa shahada yako online. Na tutafika wakati itakuwa watu wote. Sasa na babangu mimi alisoma kwa kijiti. La, wakati. Haya ndio unaona na mimi, mitindo ya maisha, mitindo ya kuvaa, mitindo ya kula, haya ndio ziatu. Na ulimwengu ndio ukirudi kila sampuli. Toba. Napenda kusisitiza vijana, pamoja na kulinda maadili ya kidini. Katani mikata yenyewe namna mtakao kukata, ni raha zenu, ni wakati wenu utapita, lakini msitupe mipaka mkenda mkatoka kwenye mipaka ya dini, kwa sababu kuna mikato mingine ni signs za kidini, ziweni. Wewe waweza kuwa Muislamu umekata mkato fulani, kumbe wewe wapresent dini fulani. Kuna mikato mingine ni signs ya hali yako ya kijinsia ilivyo. Wewe huyu kenda mahala jamaa kuona mvetu huyu, kwa sababu ya ule mkato wa nyama umezofanya nini, umezokata. Ilikana kata mkato humo ni ima ni mafuulu ama nani ama fa'il. Muwe na hadhari na vitu kama hizi. Kuna vitu zingine sisi hupenda kutaba tu hatuziui, hata katenyea nini sende kuingia. Kuna zingine kama hizi rasta nyingine ni alama za dini jamani, ni alama za dini zaonesha wewe itikadi zako ni vipi. Taratibuni zitu kama hizi. Lakini ujana ni ujana, hata kama kushonesha suruali na pliti 4, hata kama kushonesha ina pliti 3, hono ni wakati yatapita. Na kitu kimoja, mwate kijana atumie ujana wake katika halali. Fahamu vizuri sana, muwate kijana atumie ujana wake katika nini? Halali, nayo naumridhisha Mwenyezi Mungu. Ukitomnyima, kuna wengine huishi ujana utu uzimani, kwa sababu amenyimwa kushibisha. Zile ni fitra, ni maumbile ya Mwenyezi Mungu ameatia. Akitozishibisha katika ujana, atakuja kuzifanya kwenye utu uzima.
Alhamdulillah, kama mimi hobi yangu ni mpira, nimeuteza kisawa sawa. Sasa yao siwezi kuchukua dakika 5 kitu kwenye kioo kuangalia mpira. Wallahi si wapi, siwezi. Sina, haiko kwenye akili yangu tena kabisa. Si kwamba ni haramu na ukawashwa yao nyumbani kawasha kuna mpira vitaondoka, fadhali kwenda kuzaga mahali pa sinema niangalie. Haupandi kwangu. Nimeuteza miaka 18. Alhamdulillah. Sina ngoo. Wakati umekwisha kwisha sasa. Na mengine namna hiyo. Umevaa wakati wa kuvaa suruali, sisi wakati wetu tulikuwa tuna hizo don't touch my shoes, sijui baluni, ziko kila aina. Kuna wenye fagaya, unajua fagaya? Ile suruali ikatoka kule chini likapanuka huko. Sasa jamaa ungekuwa wakati wetu ungekulwa fagaya zile, yani wewe hupea dia yote ukaenda nayo. Alhamdulillah tumevaa wakati wetu. Hivi ndivyo mambo yako wazi. Kila mtu amepita kwenye ujana. Ikiwa kupekwa punda tumepeka. Ikiwa ni mkaoni tumefanya nini? Tumekwenda. Wakati umemalizika, umetoka kwenye age umeingia kwenye age nyingine, sasa fanya ya age ulionayo. Lakini ikiwa yeye mpaka yeo yao yeo, mara uonekana uko mkaoni ndio kusaidia punda, mara uko yao. Sasa taratibu huko katika sampuli ya kupiswa, ingawa hujajua. Wapeni vijana wakati wao, msiwafinye kiasi kikubwa kile. Ingawa swape freedom jamanini, balance maneno yangu, waleeni maadili ya kidini, wakati wa seriousness, wakati wa kusoma kusoma, wakati wa swala swala, wakati la hakuna kwenda mahala fulani, hakuna kwenda mahala fulani, na wakati wa kuoga pwani wawateni waoge pwani, na wakati wa kuteza mpira waateni wateze mpira, na wakati wa kuangalia mpira wa kioo waateni. Mimi maoni yangu, kama mtu aona si sawa dini hii na nyingine, waateni kufanya nini? Kuangalia mpira. Hii ni time lazima washibishe gharais, kama hisia ya sex, ipe haki yake. Ukitoipa italipuka mahala ambapo sipo, italipuka mahali ambapo sipo, unless uwe si mzima, unless iwe mashini zina nini, zina matata. Maadamu mashini ziko sawa, wala sawa sawa, watembea sawa sawa, na lazima mambo yote yawe nini, yawe sawa sawa, yape halalan tayyiba. Hivi ndivyo tutaweza kufanya umma uishi hadhiri yake, usiishi madhi yake. Fakathirun minna kama yaqulu Sayyid Shahid, fakathirun minna yaishuna almadhi wala yaishuna alhadir. Wengi katika sisi twaishi yaliyo wakati uliopita ambao hakuna tena, na hatuko present. Na shida kuwa hatuko present, twapitwa, twapitizwa. Mathalan sasa yao, na hii nataka focus jamani, mimi si mtaalamu wa kijamii, hujaribu jaribu tu kwa yale niondolezao hapa na hapa. Hivi sasa ukweli wa mambo, hata mimi juzi nimemuuliza ndugu yangu mmoja ambao ni msomi sana na wanapenda sana kuchukua mawazo kwake. Nimekwenda nikamwambia, mimi nimetatizwa, focus yangu haiko wazi, hii Lamu County ndio wapi? Lapset iko kweli, Koli iko kweli, it is serious mambo haya, ama kuna Tanga hutupeka kwingine na sisi tujiprepare kwenda wapi? Akanieleza hiyo maoni yake. Lakini ni nani leo ambao anao ru'ya safi hii county after 10 years, after 20 years itakuwa wapi? Na kulingana na ru'ya hiyo ndio tunataka tujiprepare. Kwa sababu tuweze kujiprepare sisi twajua kiwanda mtaifu nchafori, kumbe kiwanda cha wapi? Ncha sposi. Tukishtuka upe kwa mbio, kila ukitaka kupiga breki upiga breki huko kwa watu. Tofauti kwenda mbio kwenye fori na kwenda mbio kwenye nini? Kwenye nyasi, sio? Mimi hupenda kuwa kwenye local mifano ili tuweze kufahamu. Hakuna hata hawa wanasiasa wetu sidhani kama wanao ru'ya wadhiha madha sayakun, nini kinachokuwa, na haitegemei kujua Lamu County, inategemea kujua joyo siasia. Nikiwaambia baadhi ya marafiki zangu, Somalia yapangiwa nini ndio itakupa wewe ru'ya ya Lapset. Somalia yapangiwa nini? Hakuna Lapset kama hakuna utulivu Somalia. Somalia kuna ajenda gani na itafikia wapi?
Waja Afrika, waja wapi? Sijui mwafuatia mambo haya nyinyi. ISIS Iraki watoka sasa, watolewa. Syria wamalizwa, bado Halab tu. Washakia Libya, waja Nigeria, waja Somalia, waja kubezi, khilafa yaja kutangazwa huku. Mmejiprepare nini nyinyi na mambo haya? Mumewaona Iraki watu sura watindwao, mumewaona Syria watu sura watindwao. Haya ni mambo yazungumzwa na maanalisti wakubwa wa kilimwengu. Je, LAPSSET ina alaka gani na haya mambo? Watu wataka waione vision ile ya ulimwengu. Haya yote ndio yatakufanya wewe uweze kuambia umma wako, pigiani huku, sababu upepo yao wa kibula changa sharti tulikingie upande huu. Hizo mingi yaweza kuwa ni drama haya yanayofanyika. Na mimi sineni maneno haya kwa sababu ya kutaka tu kutia kuvunda moyo. Yawezekana, yawezekana. Na hufanywa katika nchi zilizo kubwa zaidi kuliko zetu drama hizi. Alhamdulillah. Siku moja tulikuwa mimi na rafiki yangu tumekwenda kupambana na profesa, namaliza maneno ya mwisho, Profesa Hassan Masha. Lengo la kikao lilikuwa kwenda kumtaka awe mgeni wa heshima katika sherehe ya Prize Giving Day yetu. Tukazungumza naye pale hoteli kwa Bush. Baada ya kumaliza akatuambia, hususan akanihutubu mimi, akaniambia, ustadhi, nitaka kukupa kazi moja. Sikilizani vizuri hii statement. Kama miaka mitatu iliyopita maneno. Kazi gani? Akaniambia, pigani mayowe sana kwenye mimbari kukataa bezi ya Amerika kuja Lamu. Kamwambia, wanaambia nini profesa? Asema bezi kubwa ya Amerika iliyoko Afrika kuna mazungumzo yaletwa Lamu. Hayo yazungumzwa chini ya meza. Sitaki kuambia LAPSSET imefunika haya, lakini nataka mfungue macho yenu. Iliyoko Djibouti. Sio, si ni Djibouti? Akinambia, akamwambia, lakini profesa, mayowe yetu ya msikitini yatasaidia nini? Akanambia, jifanyeni wajibu wenu, amsheni watu, hichi kitu lazima mkikataa, hichi kitu kikija kwenu chamaliza kila kitu. Na mato ya Amerika yako kwenye pembe ya Somalia. Patroli iliyoko Somalia nyingi sana jamani, nyingi sana. Sharti muyue eza kwa hizo pipe za South Sudan za nini zote maneno tu mle. Patroli iliyoko ndani ya nini ya Somalia ni nyingi sana. Koli iko Somalia, sijui mwajua habari hizi. Maanake mimi mpaka sasa ufikiria ikiwa koli yenyewe yuko Ukambani, itatolewaje Ukambani na nini je ijengwe wapi? Amu kwani ijengwe kule? Si kitambo nimeingia katika makala kutoka website yasemekana koli iko Somalia nyingi. Haya mambo nataka watu kuyaona, sio? Sasa je, uko mpango wa nini? Nini kinachopangwa? Allahu wa rasuluhu a'lam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Na wakumbusha tu kesho inshallah kuanzia saa 3 asubuhi ndio ile sherehe yetu ya musabaqatul Qur'an itaanza saa 3 hapa juu holi mpaka saa 6, wanaume na wanawake tuweza kuwa pamoja kwa wale watakaokuwa na nafasi.